Thank you, Antomo, for that report. And yes, indeed, the history is what makes us be who we are today. Now, as parts of the country marked Saba Saba with the demonstrations, residents of Chuka Igambang'ombe constituency chose to stay away from the protest despite expressing frustrations over the high cost of living. The residents said while they share concerns about the rising cost of basic commodities and the economic challenges facing many households, demonstrations are not the solution, arguing that such protests are often infiltrated by criminals who destroy property and target innocent people. Instead, they say they will channel their dissatisfaction through the ballot in the 2027 general election by electing leaders they believe will address their concerns.
Mwananchi mwenyewe ajijue, ajue haki yake, na haki yake sio kutoka kwa barabara kwenda kuandamana. Haki yako ni ufanye kazi. Kama unangojea kupiga kura, enda chukua kura yako, kaa kwa nyumba, ngojea siku ya uchaguzi. Lakini hii mambo ya kwenda kwa barabara, hauna uhakika ukienda kwa barabara kama utarudi. So enda ujisajili kukua kama mpiga kura, enda kwa nyumba, ngojea wakati ya kupiga kura ikifika.
Ingefaa kusherehekea hii Saba Saba ikiwa ni maandamano inakuwa mimi sikunjuagi njua hapa Chuka sionangi hiyo ya kuandamana kuharibu mali za wenyewe. Kwa hivyo mimi ningesema watu waandamane kwa njia ya amani na wasishike mawe kwa kurusha polisi.
Hata nguvu ya maandamano mazee hatuna, yani tumeishiwa pawa kabisa, yani ile mazee unapata saa hii, kwanza ukiangalia hii area yote wasee wamejaa hapa, wasee wasenke hawana mboka. Wajue saa hii mazee youth tumecheza chini, tunangoja tu hiyo siku ya kuchaguana, tunawasafisha.
Former West Pokot Senator and Senate Majority Leader Samuel Poghisio has declared his bid for the West Pokot governorship in the 2020